Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi wanasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala habibana sayyidina wa sahadana nabiyana wa maulana Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ndugu zangu wana NADUA TV, sasa katika hii sehemu ya tano miongoni mwa khawasi na miujiza juu ya mja atakayesoma Suratul Ikhlas. Ipo faida mwenye kusoma Suratul Ikhlas mara 1000 Allah atamkidhia haja zake, lakini kuna dua yake. Sio sawa eh? Nilishawahi kuambia kama mtu ataitamani hiyo dua basi anitafute kwa njia ya WhatsApp, nitampa. Lakini katika nambari 5 inshallah na imani tutakwenda kuiona na hiyo dua yake, ama namba 5 au namba 6 katika hii mlolongo huu tunafundisha sasa hivi hapa khawas. Wanasoangalia tu fawaida wa khawasi min Suratul Ikhlas, angalia utakwenda kuiona pale, nakuwa nimeiandika hapo chini au katika dispinini hapo mwenyewe utaiona hapo chini hapo. Sio wazuri sana malugha ya watu. Kwa hiyo utaisoma hiyo Suratul Ikhlas mara 1000 na dua yake. Sawa eh? Inajibu katika jambo lolote. Mtu yuko mbali, wana mitihani kokote alipo duniani, isome hiyo sura, Allah atamfanyia wepesi. Lakini vile vile ukawa una hisi mwilini kwako una mitihani mbalimbali, una mizonge, basi andike Suratul Ikhlas mara 3 pamoja na Surati Faraki mara 3 pamoja na Surati Nasi mara 3. Weka alititi humo, weka maji ya kutosha, weka na chumvi ya mawe kidogo. Ukinywa kwa uwezo wake Allah hatakubatilishia kila aina ya uchawi katika huo mwili, na hata kama ulifanyiwa usihiri yoyote kwenye mwili Allah ataiondosha. Lakini vile vile kama unahisi una tabia watu wanakuambia unaweseka usiku ukilala, una hivi na vile, au unaona mtoto wako anaweseka, muda mwingine mtoto hadi mpaka ananyanyuka anatembea, basi huyo ni jini mmoja anaweza akawa anawaingia watoto au anakuingia wewe mwenyewe. Sasa mtu unamwambia mtu anaweseka, nini amelala, mwingine anaongea maneno mengi. Some iandike Sura ya Ikhlas mara 8 pamoja nisome Sura ya Ikhlas katika maji mara 8 na pamoja na hiyo kombe yako mara 8. Hiyo insha Allah tumia kunywa, Allah mwenyewe atakujibu na atakuondoshea kila aina ya mitihani. Lakini mwenye kusoma hii Sura ya Ikhlas mara 100 akafanya ndiyo uradi wake kila siku baada ya swala ya asubuhi, na akasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786 kwa kinaa yake, basi mtu huyo Allah atakuwa anamjibu kwa madua yake mbalimbali, atakuwa naomba, na hata kama utakuwa na haja zako Mwenyezi Mungu atazijibu. Inawezekana ukawa unasema mimi nataka nisome Sura Ikhlas siku 7 mfululizo, nahitaji jambo gani? Unamwomba Mwenyezi Mungu pale, insha Allah atakuja, yani dua hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu pasina shaka yeyote. So sawa, Allah mwenyewe ndiyo mjuzi zaidi. Lakini vile vile ukaisoma Surati Ikhlas, so sawa, ukasoma tu hiyo Surati Ikhlas mara 66, so sawa, usome Surati Ikhlas mara 66 na kisha ukasoma Allahu Jalla Jalalu, Allahu Jalla Jalalu, Allahu Jalla Jalalu. Kwa idadi ndogo ukaisoma mara siku 7, au ukasoma kwa idadi kubwa ukasoma siku 21, au idadi kubwa zaidi ukasoma siku 40 mfululizo. Unasoma tu Bismillahir Rahmanir Rahim, Sura Ikhlas mara 66, kisha ukamaliza ukaongezea na ile Allahu Jalla Jalalu, Allahu Jalla Jalalu, Allahu Jalla Jalalu, Allahu Jalla Jalalu, Allahu Jalla Jalalu. Allah atakuneemesha neema kubwa na atakulipa kile unalolitaka, yani utamjibiwa kwa kusudio wewe unalokusudia. Lakini vile vile atakufungulia siri nyingi sana ya mambo usiyojua, na atakuonyesha kama una maadui, unaona kufanya vitimbi, unafanya mambo mbalimbali. Inshallah katika sehemu hii ya 4 tufaidike kwa hizi faida chache sana nilizoziandaa. Inshallah katika ofa Ramadhani unaweza kupata vitabu vyangu kwa shilingi 10,000 kwa kitabu kimoja, isipokuwa vitabu vitatu tu: Funguo ya Halal Badri, Uchawi wa Pwani pamoja na Uchawi wa Moto. Vitabu hivi vinatoka katika zile ofa. Lakini usisahau kama wewe una maswali, uliza hata kwenye comment, nipigie simu. Unahitaji jambo fulani, unaweza kunitafuta inshallah taala. Namba hizi unaziona ni namba za WhatsApp, popote pale ulipo duniani unaweza kunipata. Lakini unaweza kuvipata hivi vitabu pale Dar es Salaam Barabara za Kiemu. Mimi Mwalimu Libuka na hii ni NADUA TV. Khawasi katika sehemu ya 5 katika Sura Al-Ikhlas ndiyo tunayosubiri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.